TV. Excellence is our signature.
Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV, kama ilivyo ada tunakuletea yale mengi ya kimichezo yaliyojiri na yanayotegemewa kujiri. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Nipo na Mwakitalima tunazungumza michezo, lakini ni hususan tunazungumzia Simba Sports Club baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa baada ya ushindi wa magoli 3 dhidi ya Tabora. Tunaye hapa tunazungumza. Mwakitalima, vipi?
Mimi niko poa.
Naona Simba kama mmeanza vyema kwa namna ambavyo mliishia pata ushindi wa magoli 3. Mwenendo ukoje?
Ndio kwanza sasa hivi jogoo amewika, sasa kumekucha. Kwa hiyo ni asubuhi, tunasubiri sasa kijua kiwake ili mnyama aendelee sasa kufanya balaa.
Bwana Fredi Koublan nasikia Funga funga ameondoka, na miongoni mwa mashabiki wengi wa Simba pamoja na wanachama walikuwa wanatamani kile ambacho anakionyesha aendelee nacho msimu huu.
Yeah. Funga, funga.
Nyie kama Simba mnazungumza vipi?
Mimi mwenyewe nilitamani abaki, lakini ni mapenzi ya klabu ya Simba na uongozi wa klabu ya Simba ukaona umtoe Fredi funga funga aende ili tubaki na hawa waliopo wakina huyu tunamwita Mukwala, wabaki na kina Fernandez. Kuna mtu pale Fernandez pale hatari, Mavumba hatari yule mtu, umeona kuna watu kama wale. Kwa hiyo Simba bado ni kubwa, sawa. Huenda amekwenda atarudi Simba au atakwenda moja kwa moja, ni wakati wa muda, na yeye mwenyewe naamini alitamani kubaki kucheza Simba Sports kwa sababu kila mchezaji anatamani kuchezea mnyama pale. Umemwona mtu kama Awesu Awesu ana enjoy ball, alikuwa anatamani sana akutane na mafundi wakina Okejepha, akutane na ukuta wa Yeriko Che Fondoh Malone, akutane na watu wanaojua. Umeona sasa ile battle kati ya nani achana na hapa katikati Awesu Awesu huku hapa katikati anasimama Jean Charles Ahoua Mavambos hapo anacheza na Awesu.
Shalewa Mavambo.
Umeona ile, umeziona zile gonga zile gusa zile ile combination ile ni sawasawa, umechukua viungo vyote umetia kwenye biriani umeiweka kati pale, ndio unapata sasa kile kiungo cha Mavambos pamoja na Awesu Awesu.
Mlikuwa mna struggle sana kwenye eneo la ufungaji, maana ya striker. Kwa mastriker ambao wamekuja sasa hivi ambapo unazungumzia kina Mukwala, pengine unaonaje kwa namna ambavyo wanacheza kwa sasa?
Ameongezeka striker mwingine lakini yeye anatokea beki.
Leonel Ateba.
Che Fondoh Malone. Yani naye anafunga. Alafu anafunga. Alafu kuna yule mtoto kutoka Geita yule. Umeona yule mtoto kutoka Geita yule?
Lakini wanasema mchezo wa Tabora ni kama vile mmewakuta Tabora wenyewe bado hawajajipata.
Na sisi wenyewe tulikuwa tunajitafuta. Lakini umemwona yule mtoto kutoka Tabora? Nani kutoka Geita? Lile goli la pili. Umeliona?
Nimeliona.
Dogo alienda juu mita 650. Afu aliganda kwa sekunde 30 anapiga free header. Che Fondoh Malone alikwenda mita 790 juu. Akasimama, aliganda kule juu kama mtu kamgandisha hivi na sumaku, anausubiri ule mpira afu akautia kwenye kamba kaka. Ndio tunataka watu wa namna ile.
Lakini wanasemaga wanaanzaga hivyo, wakianza kuharibu mnaanza kuwakumbuka walioondoka wakina Chama.
Chama ufalme wake ulisha. Tunazungumza ufalme sasa hivi wa mtu mtoto wa nyumbani kabisa hapa. Tunazungumza habari ya Awesu Awesu. Umeelewa? Bado kuna mtoto yuko nje hajacheza mpira, mjue Razak Chasambi. Bado hajacheza. Simba ina watu, tupo tunakwenda, tusubiri mzunguko wa pili wa ligi ndipo utajua moto wa Simba uko vipi. Lakini sisi wana Simba kwetu sasa hivi, yani ukiangalia kile kikosi cha Simba hapa huku, yani ukienda unasema huku kuna kuhani Musa, huku kuna mzee wa upako, alafu hapa katikati unamkuta Bulldozer Mwamposa. Yani wale watoto wanasambaza upendo, wanamwaga maji mule ndani ya tari.
Wanakwambia sasa hivi maji yamejitenga na mafuta kwa namna ambavyo ligi ilivyoisha na inavyoingia kwenye ngao ya jamii. Yanga wa kwanza, Simba wa tatu, Azam wa pili. Ni kama ndio mfumo utaisha hivyo. Watu wengi wamekuwa wanazungumza, mashabiki wa Yanga.
Lakini Golikipa mwenyewe watu washaanza kulitamani lile Kamara, namfananisha na golikipa mmoja zamani sana alikuwa anaitwa Peter Schmeichel.
Bora.
Namfananisha yule golikipa Kamara wa Simba, yule golikipa tari, ana uwezo mkubwa sana. Kama juzi mechi ya Tabora alikuwa na enjoy tu pale, ilikuwa inatakiwa tumtafutie biliani akae chini aendelee kula, sababu mpira kuna chini nusu uwanja. Hebu niambie dakika 10 nzima watu wanachezea nusu uwanja, zinagongwa zinarudi zinagongwa, hawavuki mstari. Ndio Simba ile tulikuwa tunaitaka, imerudi ile ya mipasi 800 ile ile pira biliani imeanza kurudi. Kwa hiyo biliani ndio linaanza kupikwa. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba tukae chini, tutulie, tuendelee kuiombea Simba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidie, tuachane na midomo midomo, tuiombee Simba, tuwaombee wachezaji wetu, tujiombee na sisi wenyewe, tuache kutumika, tuache kutumika. Nawaambia tena mashabiki wa Simba, acheni kutumika, tuache njaa.
Hivi mashabiki wengi wamekuwa na silimu mzee wangu, na jana tumemsilimisha mtu.
Ni njaa, njaa zinawasumbua, njaa. Wewe mimi mfano, huwezi ukanihamisha Simba Sports Club, huwezi ukanivalisha jezi ya timu nyingine. Naweza nikavaa jezi ya ukweni huko kwa sababu mke wangu amenilazimisha nivae jezi ya ukweni Mashujaa na jezi ya nyumbani Na jezi ya nyumbani naweza nikavaa ya Ken Gold kwa sababu ni timu inayotoka nyumbani.
Kigoma.
Lakini wale wa jerajera siwezi kuvaa jezi yao, ina rangi ya manyoka nyoka, ina rangi ya mgomba, siwezi kuvaa jezi ya Tanzania Prisons.
Lakini kwa maneno watu wanakuambia kwamba wakijua wanasema ni maumivu, yani Simba huku bwana ni maumivu, bora tutafute furaha.
Kaka, kama umeoa mwanamke kutokana na matatizo ya ndani ya kwenu binafsi, unamwacha mwanamke, utaoa kila siku, matokeo yake utaenda kukutana na magonjwa ndani yake. Lakini kwa maana mkeo, kubalianeni ndani, ishini kwa raha na shida. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema ishini kwa shida na raha. Huwezi ukapata raha kila siku, umenielewa? Na uwezi ukawa unakula tamu kila siku, kuna siku utakula shubiri.
UBA TV, excellence is our signature.